Mahakama ya Hakimu Mkazi Njombe imesogeza mbele mpaka tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2023 kesi namba 2 ya mwaka 2022 ya madai iliyofunguliwa na msimamizi wa mirathi wa marehemu Kaselida Mlowe dhidi ya kanisa la KKKT Dayosisi ya Kusini. Kesi hiyo ya madai ambayo imefikia hatua ya kusikiliza mashahidi imeahirishwa kwa sababu ya mwingiliano wa ratiba za kimahakama. Aidha, kesi hiyo ilifunguliwa baada ya msimamizi wa mirathi kushinda kesi ya makosa ya usalama barabarani kesi namba 6 ya mwaka 2021 kutokana na ajali iliyotokea eneo la Kibena mlima wa Ichunilo mjini Njombe Septemba 25 mwaka 2020 ikihusisha gari aina ya Hiace yenye namba za usajili T298 DNE na gari yenye namba za usajili T210 AHU Mercedes Benz Truck mali ya kanisa la KKKT Dayosisi ya Kusini na kupelekea kifo cha Kaselida Mlowe. Awali akitoa ushahidi mahakamani, shahidi namba 1 wa upande wa mlalamikaji Bi Sigrada Mligo, baada ya kutoa vielelezo vitakavyosaidia kupata haki, amesema wamelazimika kufungua kesi ya madai baada ya mahakama ya wilaya kutoa hukumu ya kesi ya ajali ya barabarani iliyomkuta na hatia dereva wa gari la KKKT ya kuendesha gari lisilo na breki, lisilo na bima, uzembe na makosa mengine likiwemo la kuendesha gari bila kuwa na mkataba. Baada ya kuwasilisha vielelezo 8 vitakavyotumika kwenye kesi na kimoja ambacho ni ripoti ya daktari kukataliwa kwa sababu kilikuwa na kopi, shahidi aliomba mahakama kumpa muda wa kuleta ripoti halisi ya daktari na kisha kutoa ombi lake la msingi la kulipwa fidia na KKKT kiasi cha shilingi milioni 100 kwa kitendo cha gari lao kukatisha maisha ya mtu ambaye alikuwa mjasiriamali mdogo mwenye kundi kubwa la watu wanaomtegemea wakiwemo watoto wake watatu na wazazi wake ambao sasa ni wazee. Bi Mligo alisema ni jambo la heri marehemu enzi za uhai wakati akitibiwa hospitali ya Ikonda wilayani Makete alitembelewa na katibu mkuu wa dayosisi na kisha kutoa pole ya shilingi 100,000, lakini punde baada ya mgonjwa kufariki dunia shida ikahamia kwa wategemezi wake ambao ni watoto waliotawanywa kwa ndugu baada ya kumkosa mama yao. Kesi hiyo iliendeshwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Njombe Eliad Chamshama. Kwenye upande wa mlalamikaji imewakilishwa na mawakili watatu akiwemo Emmanuel Chengula, Frank Ngafumika na Gervas Semgabo, huku upande wa mlalamikiwa ukiwakilishwa na wakili msomi Marco Kisakali.